Ndio tunajua kero. Sisi ndio taifa la kesho. Kuna wazee hapa wameshatosheka, hana ajenda ya kukuhusu wewe, lakini unakuta kijana ndio anakuwa chawa huyo mzee. Haipo, usitegemee utakuja kutoboa. Utaendelea kuwa ombaomba na utaendelea kuwa ya kila siku mtu wa kulalamika. Wakati huu ndio wakati sahihi wa kufanya maamuzi. Unaamini unaweza na unaweza kuwasaidia wananchi wanaokuzunguka, do it. Kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge, ngazi ya urais hatuna sifa sisi. Kwa sababu katiba yetu inataka kuanzia miaka 45 kama sijakosea. Kwa hiyo hizi ngazi zingine zote tunazo uhalali nazo. Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu, kama unataka ujue mbinu, njoo niulize mimi, nitakupa mbinu. Nimedondosha vigogo wote. Nimedondosha uchaguzi, wengine wakasema kwa sababu ni mpo wa Magufuli, amesaidiwa na Magufuli. Okay, nika lay down nilivyonyanyasa na nilionewa kwenye nafasi yangu, let me declare. Na sikufurahia kwa sababu I fighted with them. Kama tumefight afu nikakushinda na bado utakuja hapana, nilionewa. Na hii leo kwa sababu hiyo swala la pili tutakapofunga nitakujibu swala la pili. Lakini ilivyotoka hiyo nikaja kwenye ujumbe wa mkutano mkuu. Sikuwahi kuomba nafasi ndogo. Niliomba ujumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya hii ya Kinondoni. Jamani, wilaya ya Kinondoni sio mchezo. Ndio ni wilaya ambazo ni hatari kuliko. Unashindana watu wenye uwezo, wenye majina, followers wengi. Lakini mimi sikuwahi kuamini katika numbers. Niliamini katika uwezo wa mtu, historia ya mtu anayeshindana naye. Kwa hiyo nilishinda ujumbe wa mkutano mkuu, mlikuwepo kwa kishindo kikubwa. Lakini sikuishia vile, nilienda kugombea nafasi ya viti 20, viti vya moto. Nashukuru chama kiliona labda nimeshapata nafasi hiyo, kikanitoa juu kwa juu. Lakini kwa maana hiyo, vijana wenzangu, jitokezeni, njoni mtuulize sisi. Mimi hapa Furaha unayeniona hapa, sina kitu kingine kilichobakiza duniani ni kutafuta alama katika jamii yangu. Sijui unaelewa ndugu zangu? Imagine sasa hivi unakuta huna chochote, lakini unatoa maana yako ambao ungeweza kujenga majumba na kula starehe, lakini na invest kwa vijana wenzangu. Na wakati mwingine anabezwa. Yaani nabezwa, ukimuuliza kijana umeleta nini? Hakuna alichokuletea, lakini unatoa hela yako unampa yeye na unampa kumjenga hata muda mrefu. Nimewaita njoni na nimetoa vijana wengi ambao wamekuwa viongozi. Nina zaidi ya vijana 20 ambao wamekuwa wakuu wa wilaya wametoka kwenye mikono yangu.